Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo yote ninayoyasema, ninapata faraja kubwa kwamba leo katika siku hii ya Nkinga, kanda ya Magharibi, kanda ya Ziwa, ikijumuisha mikoa hiyo yote ya Tabora, Kigoma, Singida, Shinyanga na Simiyu, wanazinduliwa leo huduma muhimu sana ya kipimo cha mashine ya MRI. Na kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kipimo hiki ni kipimo bobezi cha hali ya juu kinachotumia mionzi na sumaku katika kufanya uchunguzi wa magonjwa katika matatizo mengi. Tasaidia kwenye shinikizo la damu, tasaidia magonjwa ya moyo, tasaidia waliopata majeraha, tasaidia kupima mifupa, ubongo. Lakini kipimo hiki kitawasaidia madaktari wetu mabingwa na wabobezi hapa kutoa tiba sahihi na kuzuia madhara makubwa ambayo yangeweza kupelekea kifo kwa wagonjwa wetu kwa kutokujua kwa usahihi tatizo linalomsumbua mgonjwa. Kwa maana hiyo, kipekee kabisa, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa, lakini kwa uongozi pia wa hospitali kwa kuamua kuboresha huduma hizi na hasa kuwa sasa na mkakati wa kuongeza vifaa vya uchunguzi na vifaa tiba ambavyo vinaenda na wakati na vinavyotumia teknolojia ya kisasa.
Na sasa tunakimbia mbio tuwe hospitali ya kanda. Mahali hapa tuna madaktari bingwa 13, wakiwemo madaktari bingwa bobezi wawili. Kwa hiyo kama una changamoto ya moyo, mahali hapa kuna daktari bingwa bobezi, sio bingwa tu, baada ya ubingwa ameenda tena kusoma bingwa bobezi. Na tuna vifaa vya moyo, stress ECG tunayo, Holter ECG, ambulatory BP, wataalamu wanafahamu, ziko mahali hapa. Kwa kweli tunaomba jamii iweze kufahamu. Tunatamani kama kanisa ilivyo kuonyesha upendo wa Kristo kwa kusogeza huduma hasa maeneo ambayo hayafikiki kirahisi kama mikoa hii ya Tabora na mikoa mingine.